أشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وزid وبارك على سيدنا Muhammad سيد الأولين وسيد الآخرين وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أوصيكم ونفسي بتقوى الله، إن للمتقين mafaza. Niwahusie ndugu zangu kuhusiana na suala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kumcha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ndiyo faida kubwa sana kwa ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ama khutba yetu ya leo itahusiana na somo lisemalo ladha ya imani. Ladha ya imani. Vipi unaweza kuipata ladha ya imani? Na vipi unapokuwa na ladha ya imani, mambo gani yatakuona kwamba wewe una ladha ya imani? Ndio swali ambalo mimi na wewe katika wakati huu tushirikiane uzuri kabisa, kutega akili zetu vizuri kusikiliza ladha ya imani. Na alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ametubariki kwamba ndani ya Ijumaa hii, ikimalizika Ijumaa hii, Ijumaa zinazokuja tutakuwa tupo katika mwezi mtukufu miongoni katika miezi mitukufu. Sasa lazima tuipate ladha ya imani. Unapoipata ladha ya imani utajitambua, je, mimi nina ladha ya imani au sina ladha ya imani? Alafu baada ya kujijua hivyo, ndani ya maisha yako utajiuliza, natakiwa niishi vipi ili niweze kuwa na ladha ya imani? Lakini pia Qur'ani inanielekeza vipi? Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliipataje ladha ya imani? Lakini pia masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam waliishi vipi wakiwa na ladha ya imani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Al-Qur'ani Al-Karim, katika surati Al-Anfal aya nambari 2, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuletea tamko ambalo tukae uzuri tupate ladha ya imani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Tusimame hapo kwanza kidogo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema innamal mu'minun. Mwenyezi Mungu anawataja waumini, lakini ndani ya tamko ya kuwataja waumini, wataalamu wa lugha, inapokuja asili ya neno innama, watu wa balagha wanaifanya kwa maana ni kafatan wa makfufa, lakini maana yake ipo katika mlango wa kasr. Inapokuja tamko hili linahitajia watu wazingatie kwa umakini sana katika kuipata ladha ya imani. Ndio maana limekuja tamko innamal mu'minuna, alafu akaitia alifu na lamu. Hiyo alifu na lamu yapo ni kwa maana ya kamali, wamekamilika imani, lakini pia na ikhlas. Ndio maana Allah anaanza na tamko hilo innamal mu'minuna. Ni nani yao? Anasema alladhina, anakuja kuwataja alladhina ambao hawajulikani, lakini Allah mwanzo huku ameanza na tamko innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum. Watu wao sifa yao, anapotajwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, moyo wao unapata faza, moyo wake unapata hofu kwa kule kutajwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tena idha dhukira Allah, anapotajwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, limetumika kalima dhukira. Rudi kule tena katika Al-Qur'an Al-Karim, katika surati Al-Ahzab aya nambari 40 kule, tazama uzuri, Mwenyezi Mungu analeta kilma kingine, anasema ya ayyuhalladhina amanu dhkuru Allaha dhikran kathira wasabbihuhu bukratan wa asila huwa alladhi yusalli alaykum wa malaikatuhu liyukhrijakum min adh-dhulumati ila an-nur wa kana bil mu'minina rahima.
Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini. Anawataja waumini, enyi ambao mlioamini, udhkuru llaha dhikran kathira, mtajeni Mwenyezi Mungu wingi wa kumtaja. Tena dhikran kathiran, wingi wa kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtaje sana Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Tena wayusabbihuhu bukratan wa asila. Mwenyezi Mungu tazama alivyokuwa fundi wa kusema katika maneno, na huu ndio utamu wa Qur'ani. Ametaja neno dhikra, alafu hapa anakuja kutaja kilma cha yusabbihu. Maana yake tumtakase Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anayetakiwa kutakaswa ni Rabbul Izzati wal Jalal, ni Allah tabaraka wa Ta'ala. Tena bukratan wa asila, asubuhi na usiku. Ndugu yangu Muislamu, ndugu yangu mpenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili upate ladha ya imani ni lazima umtaje Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Je, nikukumbushe usiku wa Ijumaa, usiku wa Ijumaa Mtume ametuelekeza vipi kuhusiana na usiku wa Ijumaa? Lakini pia asubuhi Mtume ametuelekeza vipi kuhusiana na siku ya Ijumaa? Ulikumbuka kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Lakini je, ulikumbuka kufanya adhkari za kujiandaa uzuri ili Ijumaa yako ikae katika mfumo uliokuwa mzuri? Manake hawa ndio ambao watajua ladha ya imani. Alafu tazama Mwenyezi Mungu anakuja kusema huwa alladhi yusalli alaykum, anatumia kilma yusalli kwa maana ya nini? Kwa maana ya rahma. Mwenyezi Mungu anatelemsha rahma. Allahu akbar. Mwenyezi Mungu anatelemsha rahma kwa yule ambaye anayemtaja Mwenyezi Mungu, lakini pia anamtakasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Achilia mbali Allah wa malaika, na malaika zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malaika wanapokuja kumfanyia mwanadamu inakuwa ni dua na istighfar, wanamfanyia dua na kumfanyia istighfar. Ndiyo kazi ya malaika kumfanyia yule ambaye aliyekuwa na ladha ya imani, ambaye ni muumini. Tazama Mungu mwisho anakuja kumaliza wakana bil mu'minina rahima, anaileta wakana kwa maana istimrari wa dawam, akaitia na bau ya musahaba bil mu'minina rahima, kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa waumini Mwenyezi Mungu ni rahimu. Kwa mtu mwenye ladha ya imani Mwenyezi Mungu anakuwa mrahimu, anamkunjulia katika mambo, anamfungulia mambo mbalimbali, kwa sababu mtu huyu amekuwa na ladha ya imani. Wenzetu masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walitambua ladha ya imani. Miongoni mwao ni Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu wa arda. Ni wakati gani Abu Bakar as-Siddiq? Kumbuka kile kisa ambacho Bilal ibn Rabah akiwa anateswa kwa kiasi kikubwa, lakini mtazame Abu Bakar alipokwenda kutoa mali yake na kwenda kumkomboa ndugu yake Muislamu na kumuingiza akakaa uzuri na kumwacha awe huru. Lakini Bilali huyu ndio baadaye anakuja kuwa muadhini wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukio hili analifanya Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu arda. Huyo ndio Abu Bakar anatoa mali yake, anaitoa mali yake. Wasayajudannabuha al-atqa alladhi yu'ti malahu yatazakka wama li ahadin 'indahu min ni'matin tujza illa ibtigha wajhi rabbihil a'la wa lasawfa yarda. Huyo ndio Allah tabaraka wa taala anamridhia Abu Bakar kwa kutoa pesa yake kwa kumnunua Sayyidina Bilal ibn Rabah. Lakini Bilal huyu ndio muadhini wa Waislamu, ndio muadhini wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aliipata ladha ya imani kwa sababu aliishi na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe na atupe ladha ya imani. Ukiwa na ladha ya imani, ndugu yangu, utafanikiwa. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-aliyyil azim fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.